Mambo yanayoendelea kule Gaza ni mambo makubwa sana. Wengi ambao tuko nyuma pazia hatuwezi kujua kinachoendelea paka umpate mtu ambaye yupo kule ndio anaweza akakupa hali halisi ya Gaza. Sasa daktari ambaye anafahamika kwa jina la Sam Atari anasimulia mkasa huo ambaye hawezi kusahau katika maisha yake. Sam Atari anaamini aliacha sehemu ya nafsi yake huko Gaza. Alishuhudia mateso na hakuweza kugeuka nyuma. Ni sehemu ambayo sasa hawezi kuisahau. Ni wiki 3 zimepita tangu arudi nyumbani Chicago, Marekani, lakini anahisi kama ni jana tu. Jenna ni msichana mdogo aliyedhoofika akiwa kwenye kitanda cha hospitali, huku mama yake akimwonyesha Dr. Sam video kwenye simu ya siku yake ya kuzaliwa, siku za furaha kabla ya maafa. Mama mwingine ambaye mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 10 alikuwa ametoka tu kufariki. Mama huyo aliniambia kwa uso wa huzuni, mtoto wake amekufa dakika 5 tu zilizopita. Wafanyakazi walikuwa wakijaribu kuufunika mwili wake kwa blanketi, lakini alikataa kuwaruhusu kufanya hivyo. Alitaka kutumia muda zaidi kuwa na mwanaye. Alikuwa akihuzunika akilia na akakaa hivyo kwa takribani dakika 20. Hakutaka kuondoka ulipo mwili wa mwanaye. Pia kulikuwa na mwanamume mwenye umri wa miaka 50 aliyesaulika katika chumba akiwa amekatwa miguu yote miwili. Mwanaume huyo amepoteza watoto wake, wajukuu zake, nyumba yake. Dr. Sam anasema, mafunza wananila nikiwa hai, tafadhali nisaidieni. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya mara nyingi niliacha kuhesabu, lakini hao ndio watu ambao bado nawafikiria kwa sababu bado wapo. Sam katika miaka yake 40, mtoto wa madaktari wawili, alizaliwa na kukulia huko Chicago. Anafanya kazi kama daktari wa upasuaji katika hospitali ya Northern. Akiwa Gaza, alihifadhi shajara za video na kurekodi matukio. Akwambia kwa wiki 2 mwezi Machi pamoja na Aprili, kwa niaba ya NGO ya Palestina American Bridge, alifanya kazi katika hospitali za Gaza ambazo zilikuwa na upungufu mkubwa wa kila kitu isipokuwa wagonjwa waliojeruhiwa vibaya. Siku alipoingia Gaza alishuhudia njaa. Tulizungukwa na watu walikuwa wakigonga magari. Baadhi ya watu walijaribu kurukia magari. Madereva hawakusimama kwa sababu wakisimama watu wanarukia kwenye magari, wanaomba tu chakula, wana njaa kali. Kila siku kulikuwa na msongo wa mawazo katika kutekeleza maamuzi, kuamua ni nani angeweza kuokolewa na nani alikuwa na matumaini ya kupona. Wagonjwa walikuwa wamelala kwenye sakafu za hospitali wakiwa wamezingirwa na damu na mabandeji. Huwezi kusahau huzuni kama hiyo, hata kama wewe ni daktari uliofunzwa na uzoefu wa muda mrefu wa maeneo ya vita kama Ukraini pamoja na Syria na Iraq. Bado nawafikiria wagonjwa wote niliowahudumia, anasema daktari, wote bado wako Gaza. Kuna hatia na aibu kidogo kuondoka kwa sababu kuna mengi ya kufanya. Mahitaji ni mengi sana na unaacha watu ambao bado wapo na bado wanateseka. Safari yake ya mwisho ikiwa ni ya tatu kwenda Gaza tangu vita kuanza, alijiunga na timu ya kwanza ya madaktari wa kimataifa kupelekwa katika hospitali kaskazini mwa Gaza ambako utapiamlo umekithiri. Misheni hiyo iliandaliwa na shirika la afya ulimwenguni WHO ambalo limeonya juu ya kutokea balaa la njaa. Takribani asilimia 30 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 2 wanaripotiwa kuwa na utapiamlo mkali na asilimia 70 ya wakazi wa kaskazini mwa Gaza wanakabiliwa na kile ambacho Umoja wa Mataifa unakiita ni njaa. Mwezi uliopita, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alishutumu Israeli kwa uhalifu wa kivita unaoweza kutokea kutokana na mzozo wa chakula huko Gaza. Kuendelea kwa vikwazo vya Israeli katika kuingiza kwa msaada huko Gaza pamoja na namna inavyoendelea kushambulia kunaweza kuwa ni matumizi ya njaa na kama silaha ya vita. Israeli inakanusha hii na imelaumu Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada wa utoaji wa polepole au usiotosheleza wa misaada.
Serikali ya Israeli imesema hesabu za Umoja wa Mataifa kuhusu njaa zilizotokana na dosari nyingi za kiufundi. Serikali imesema ilifuatilia ripoti za vyombo vya habari kwamba masoko ya chakula huko Gaza, ikiwa ni pamoja na kaskazini, yana bidhaa za kutosha. Tunakataa moja kwa moja madai yoyote kwamba Israeli inakusudia kuwaweka njaa watu wa Gaza, ilisema taarifa kutoka katika COGT, mratibu wa shughuli za serikali katika eneo hilo. Kulikuwa na binti mdogo alifahamika kwa jina la Jena mwenye umri wa miaka 7, mifupa ni skeleton tu. Mama yake alitarajia kufika kusini mwa Gaza ambako vifaa bora vya matibabu vinapatikana. Jena ana utapia mlo, anaugua ugonjwa ambao hufanya usagaji wa chakula kuwa ni mgumu. Hali yake mbaya imechangiwa na hali ya vita na pia anasumbuliwa na wahaka. Nifanye nini? Hawezi kutibiwa. Nisma Ayadi alisema hali yake ya kiakili ni ngumu sana, hazungumzi kabisa na mtu yeyote, hali yake ni mbaya na kama mama siwezi kufanya chochote. Dr. Atari anasema wakati timu yake ikipakia kurejea Gaza Kusini, mamake Jena alimwendea. Mama yake Jena alinijia na kusema, nilidhani tunaondoka na wewe, kwa nini unaondoka na sisi tunabaki? Dr. Sam alilazimika kumweleza kuwa msafara huo kwenda kusini uliidhinishwa tu kwa usambazaji wa mafuta na chakula na sio kubeba wagonjwa. Lakini kabla ya kuondoka, Samu na wenzake walijaza karatasi muhimu ili Jena ahamishwe. Ingechukua siku kadhaa, lakini alihakikisha makaratasi yanafika kwenye ofisi zinazofaa. Samu alipokwenda kuzungumza na mama yake Jena, mama wengine waligundua tatizo. Vyumba viko wazi pamoja na wagonjwa kama 10 katika chumba kimoja, na hivyo wakati akina mama wengine waliponiona nikizungumza naye, wote walinivamia. Jena alihamishwa na sasa anatibiwa katika hospitali ya International Medical Corps karibu na rufaa. Kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa mwezi uliopita, wengi waliouawa katika vita hivyo ni wanawake na watoto. Watoto takriban 13,000, wanawake 9,000. Vita hivi sasa viko katika mwezi wake wa 7. Mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachiliwa mateka yamekwama. Mchana na usiku walijeruhiwa na walio na utapiamlo hufika katika hospitali chache zinazofanya kazi ambazo zimesalia. WHO imesema ni hospitali 10 tu kati ya 36 za Gaza ambazo bado zinafanya kazi. Kusafiri Gaza kunaweza kuwa hatari sana kwa wafanyakazi wa misaada. Mfano, vifo vya wafanyakazi 7 wa kutoa misaada wakiwemo Waingereza 3 wakati jeshi la Israeli liliposhambulia msafara wao kwa mashambulizi ya makombora tarehe 1 Aprili. Dr. Samwa anaelezea kupanga foleni saa katika vituo vya ukaguzi vya Israeli. Mara nyingi tunasubiri saa 1 hadi 4 ili Waisraeli kuidhinisha msafara kwa sababu wanaendesha operesheni za kijeshi. Daktari wa Marekani anataka kuona ushirikiano wa pamoja ili msaada zaidi ufike kaskazini. Kaskazini inahitaji msaada zaidi, inahitaji chakula zaidi, mafuta mengi, maji mengi. Barabara zinapaswa kufunguliwa. Kuna wagonjwa wengi ambao wanahitaji kuhamishwa kutoka kaskazini kwenda kusini. Hospitali zimezidiwa. Dr. Sam ameahidi atarudi tena Gaza kuwasaidia watu wa Gaza baada ya wiki kadhaa mbele. Hayo ndio yanaendelea kule nchini Gaza. Hali ni mbaya kutokana na Dr. Sam akielezea hali halisi ya kinachoendelea huko.